Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Tanga Yetu ni programu ya kuwezesha vijana iliyowezeshwa na Foundation Botnar. Management ya programu hii ni ESRF. Katika programu hii, AKM Glitters Company Limited ndio inayotekeleza mradi huu kwa kuwezesha vijana kupitia ufugaji kuku aina ya Kuroiler katika mkoa wa Tanga, yaani Tanga Set. Foundation Botnar imewezesha mradi huu kwa nia ya kuwekeza katika vikundi vitano vya vijana 50. Mradi utatoa mafunzo ya ufugaji kuku, ujasiri na mali, masoko, fedha na ushauri katika vikundi. Mafunzo haya yatatolewa kwa nadharia na vitendo. Upo eneo la Masiwani, mtaa wa Neema, Tanga mjini.
Kitu cha kwanza tumeanza kufanya usafi, si ndio? Kwa ajili ya kuondoa uchafu kama tulivyozungumza kwenye darasa lililopita. Tumeshasafisha, tumeshamaliza. Tumeshamaliza kusafisha hapa, inabidi hapa tufanye fumigation. Si ndio? Fumigation tunachanganya na dawa. Siku zile nilizungumza, tukasema kuna Viridi, kuna TH4 na kuna D4, si ndio? Wengine wanatumia formalin, lakini sisi tunatumia Viridi disinfectant ambayo ndio hii hapa, kila mtu anaona. Sawa? Kwa hii tutaichanganya na maji, tutafanya fumigation banda lote kwa ajili ya kuua bakteria ambao walikuwepo ndani ya banda.
Habari, naitwa Omari Musa Mhina, ni mkazi wa kata ya Magaoni, mtaa Magaoni B. Ni mwanafunzi wa mafunzo ya ufugaji wa kuku aina ya Kuroiler F1. Mradi huu ni mradi wa Tanga Yetu ulio chini ya wadhamini wa AKM Glitters pamoja na ESRF. Kwenye mafunzo nimejifunza ya nadharia, lakini pia nimejifunza mafunzo ya vitendo. Nikianza kwa mafunzo ya vitendo, kwanza nimejifunza matayarisho ya banda. Katika kuzingatia, kabla ya kufuga waamini, kabla ya kupata vifaranga vyetu hivi unatakiwa uwe na banda. Na namna ya kuandaa banda hili, unatakiwa uandae banda lenye nafasi ya kutosha kwa ajili kulingana na idadi ya ambao vifaranga utakavyovipokea. Lakini nimejifunza vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwepo ndani ya banda. Kwanza tunatakiwa kutengeneza bruda. Ndani ya banda letu tunatakiwa tuwe na bruda. Bruda hili linatakiwa liwe la duara. Lengo kuweka bruda hiyo ya duara ni kufanya kutokuwa na pembe ambazo pembe hizi husababisha vifaranga kujikusanya sehemu moja na kupelekea vifo, kwa maana wale ambao watakuwa chini watakosa kupumua na matokeo yake tunaweza tukawapoteza. Lakini kwenye bruda yetu tunatakiwa kuwa na vyanzo vya joto. Vyanzo vya joto inaweza ikawa taa, inaweza ikawa vyungu. Lakini kwa nini tuna vyanzo vya joto? Vyanzo vya joto ni kuhakikisha vifaranga vyetu wakati wa baridi basi wanaweza kupata joto, kuhakikisha wanaenda kuimarika kwenye ukuaji. Lakini pia tunatakiwa kuwa na vyanzo vya mwanga. Vyanzo vya mwanga vinaweza ikawa ni madirisha, lakini inaweza ikawa ni taa za sola, taa za umeme. Hivi vyote ni vyanzo vya mwanga. Kwenye bruda yetu pia tunatakiwa kuweka matandazo. Na matandazo haya yanaweza yakawa malanda ama matandazo ya pumba za mpunga. Na tunashauriwa sana kutumia pumba za mpunga kwa sababu matandazo ya malanda ni makubwa, kwa hiyo tukitumia yale na kwa vifaranga vyetu ni vidogo, vinaweza vikasababisha kuchanika miguu kwa vifaranga vyetu, tayari ikawa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia matandazo ya mpunga. Lakini tukishatandaza matandazo ya mpunga, tunatakiwa kuweka magazeti. Haya magazeti yana faida mbili. Kwanza tunaweza tukatumia kwa ajili ya kuwekea chakula, kwa sababu wanapokuwa watoto wa siku kadhaa mpaka wiki hivi inakuwa ni changamoto sana wao kuwekea chakula kwenye vifaa vyao. Kwa hiyo tunalazimika kuwekea kwenye magazeti ili iwe rahisi wao kuona. Lakini kwenye bruda yetu tunatakiwa kuwa na vifaa vya maji.
Tunatakiwa kuwa na vifaa vya chakula kama ambavyo nimeleta kutangulia. Kwenye vifaa vya maji tunahakikisha kabla ya kuingia bandani lazima vioshwe kwa sabuni, lakini pia viweze kupulizwa dawa kwa ajili ya kuua bakteria ambao wanaweza kusababisha magonjwa, na magonjwa haya yanaweza ikawa ni homa ya matumbo, kuharisha na mengineyo. Kwa hiyo tunashauriwa vyombo hivi kuvisafisha kwa kutumia dawa hizo. Lakini pia kwenye bruda yetu tunatakiwa kuwa na kabla vitu ambavyo tunatakiwa kuzingatia kabla ya kuingiza vifaranga. Kwanza ni kupuliza banda. Tunafanya fumigation. Tunapuliza dawa kwenye banda letu kuhakikisha tunatoa bakteria wote ama tunaua bakteria wote ambao wanaweza wakasababisha maradhi ambayo yanatokana na hao bakteria. Kwa lengo la kufanya fumigation hili linafanywa ni masaa ameni ni siku mbili kabla. Tunatakiwa kufanya hiyo fumigation. Lakini pia kabla ya tukiwa tunapokea vifaranga kuna vitu pia tunatakiwa kuzingatia. Kwanza tunatakiwa kuhakikisha kila kifaranga ambacho tunakipokea kujua ana uzito gani. Kwa maana hiyo hapa tutalazimika kuwapima, na tunawapima kwa kutumia mizani hizi za kawaida. Lengo la kupima vifaranga ni kupata maendeleo ya ukuaji wa vifaranga hivi, kwa sababu utajua umempokea akiwa na uzito gani, na anavyozidi siku zinavyozidi kwenda utakuwa unajua kifaranga changu kinapungua ama kinaongezeka. Kwa maana hiyo inasaidia kupata maendeleo ya ukuaji kwenye vifaranga vyetu. Lakini pia kabla ya tukiwa tunawapokea pia tunatakiwa kuwapa glucose. Kwa maana hiyo kabla ya chochote cha kwanza kabisa ni kuwapa glucose. Hii ni kwa sababu wanakuwa wametoka safari, kwa hiyo wamechoka, na lengo la kuwapa glucose ni kuwafanya wapate nguvu, na baada ya hapo tunaweza tukaendelea sasa na mahitaji yale mengine ambayo wanatakiwa kupatiwa. Nije kwa upande wa mradi. Binafsi mradi ni mzuri kwa maana una faida nyingi. Faida ya kwanza ni elimu ambayo unaipata hapa. Kiukweli kama ingekuwa ni wengi huwa wanaitolea pesa, wanaenda vyuoni huko wanasoma, lakini kupitia mradi huu najikuta nimejifunza vitu ambavyo pengine hii ni professional za watu ambao wameenda kupata wakiwa chuoni huko. Lakini mimi kama kijana wa Tanga au kama mhusika wa mradi huu najikuta nimepata elimu kubwa sana. Lakini mbali na elimu, mradi huu unaenda kunipatia kipato. Kwa hiyo tukiachia mbali na elimu, lakini pia manufaa makubwa ya mradi huu pia naenda kupata kipato. Kwa maana ya mradi unavyoendelea, kuna kuku tutawauza, kwa kipato naweza nikakipata kupitia mradi huu. Nini nashauri kwa vijana wenzangu pengine ambao wameshindwa kufika kwenye mradi huu? Kiukweli wamekosa bahati. Bahati kwa sababu si rahisi sana kupata vitu kama hivi ukiwa mtaani. Lakini pia wengi wao ambao wanafahamu mambo haya ya ufugaji ni mambo ambayo yanapatikana wakiwa chuoni. Kwa kukosa sehemu hii wamekosa bahati kubwa sana. Lakini pia kwa nini natamani sana mradi huu uendelee kwa upande wa Tanga yetu? Kwa sababu kwanza ni fursa. Kwa kama ni fursa inaenda kumfungulia kijana wa Tanga mianya sasa mingine ya utafutaji. Kwa maana hiyo kama mradi huu utaendelea, ina maana inawezekana mimi binafsi nikawa fezi yangu ikapita, lakini mradi huu ukiendelea kuna vijana wengine ambao walitamani kuwepo hapa, lakini kwa changamoto pengine walizokuwa nazo ama kuto kupata taarifa hii, wamepata taarifa baada. Kwa hiyo inawezekana kwao pia ikawa ni nafasi ya wao kufanya, ya wao kwenda kuendelea na mradi huu. Kwa hiyo natamani sana mradi huu uendelee kuwepo hapa Tanga. Asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.